Mchezo umemalizika, mmepata alama tatu muhimu. Tuambie kwa nafasi yako kwanza, lakini pia mchezo umeuonaje?
Mimi ni kiongozi Green Park FC, meneja, CEO, kila kitu timu ambayo naisimamia mwenyewe. Sawa. Na kama alivyomwambia Alikiba, naenda kumvua ufalme wa Kariakoo, na Kariakoo ndio hii hapa GSP. Waliobakia wengine wote ni mamluki. Timu zingine zote nasema timu wa Kariakoo ni mamluki.
Unamaanisha nini ukisema mamluki?
Kwa sababu wamechukua wachezaji kutoka nje. Na maanisha hivyo, wachezaji kutoka mikoa, sehemu za mbalimbali, wilaya mbalimbali. Lakini timu ya Kariakoo ni hapa. Wachezaji 9 mpaka 8 ambao wanacheza kwenye timu yetu ni watoto wa Kariakoo. Kwa hiyo sisi tunawakilisha Kariakoo nzima. Kwa nategemea support kama mlivyoiona hiyo watoto wa Kariakoo itazidi mara mbili. Tunavyozidi kusonga mbele watu watazidi kuongezeka. Kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunashiriki kama GSP, na nafikiri ishajulikana timu inavyocheza tubutui. Kama La Masia tunaweka mpira mbili tunaenda juu.
Nini kilichokuvutia katika Silent Ocean Ramadhan Cup, kwa sababu timu yako imekuwa ikishiriki michuano tofauti mara kadhaa na miaka tofauti. Hii ni mara ya kwanza. Nini kimekuvutia hapa?
Kilichonivutia kwanza ni wapongeze waandaji wa mashindano, wameweka uhuru wa kila timu kuweza kushiriki. Hilo la kwanza. La pili kuna Azam TV. Na la tatu sisi kama GSP tunatamani kuvumbua vipaji kwa ajili ya wachezaji wapata kujiuza zaidi. Tunavyowachukua waje kucheza kwetu, tunategemea baada ya Ramadhani wasiwepo tena kwetu na sisi waweze kutafuta riziki sehemu nyingine.
Niambie tension ya mchezo ilivyokuwa, manake mwishoni mlikuwa kama mnashikilia bomba hivi.
Ya, kwa sababu kuna wachezaji wawili walipata injury. Kweli kusema kweli baadaye tulikata kama upepo. Ile swala la mwalimu namwachia mwenyewe nenda kulishughulikia, ile siwezi kuhusika nalo. Lakini kwa mchezo nilikuwa sina shaka kwa sababu nilikuwa na hakika nitashinda.
Zungumza na mashabiki wako kupitia media sasa hivi.
Mashabiki wangu, Jumatano mechi ya GSM point 6, mechi ijayo point 9 tuko robo. Waje wengine.
Umemvua ubingwa Alikiba. Una nini ambacho unamwambia Alikiba baada ya kumvua ile crown ya Kariakoo, mfalme wa Kariakoo?
Au ufalme wa Kariakoo itabidi arudi kwa watoto wake wa Kariakoo ili wamrudishe tena kwenye ufalme wake, kwa sababu watoto wa Kariakoo wote wako na mimi sasa hivi, wanajulikana kama Knives. Naona jeshi lote hili, siongei kwa vitendo, kwa maneno, naongeza kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Gadiel Kibwana, ni semaji kubwa kweli kweli la GSP.
GSP, katika mchezo wa leo mmeonyesha kiwango kikubwa, lakini pia ukidhihirisha na matokeo ambayo mmeyapata. Siri ni nini?
Nafikiri tumeweza kuonyesha performance ambayo tunaonyesha kila siku mazoezini na katika mechi zetu za kirafiki. Siri ya mafanikio haya ni wachezaji wetu wameweza kujituma, wameweza kufuata maelekezo yote chini ya kocha mkuu Mr. Kijembe na msaidizi wake Sasa Sadiki kutoka Togo, wameweza kufanya kitu ambacho kimeweza kutusababishia tupate matokeo.
Kuna wachezaji kutoka nje ya nchi hapa mmepania?
Ile ni familia ya GSP kutoka Togo. Sisi tuna marafiki nje ya nchi wengi sana. Man of the match leo ametoka Togo, kocha msaidizi ni wa Togo, fullback yule ni Ivory Coast, center half ni kutoka Mali, waliokuwa sabu wa kwa Sweden na nchi zingine.
Na hii ni kwa kwamba mna marafiki mpaka nje ya nchi.
Tuna marafiki ndio maana tunaitwa GSP Friends.
Mmekwenda kucheza na timu ambayo inaongozwa na ndugu yenu kutoka Kariakoo, Alikiba. Kulikuwa mavita fulani hivi watoto wa Kariakoo.
Ya, ilikuwa ni vita watoto wa Kariakoo, lakini mfalme wa Kariakoo ameweza kuonekana. Sisi ndio wafalme wa Kariakoo. Ndio maana umeona kingoma hiki mpaka asubuhi, na tuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie mechi zetu zote utaona hii nyomi mara mbili ya ilionekana leo hii.
Kwa hiyo hiki kinapigwa mpaka asubuhi.
Hiki kinapigwa mpaka asubuhi na ikishia hapa mpaka Dako tunaenda makao makuu ya GSP.
Shukrani sana.
Na sisi tuliahidi kama msemaji, kazi yetu ya kwanza ni kumvua Alikiba ufalme ili tuweze kubaki mfalme mmoja katika kundi. Tumefanikisha, tumemvua. Mechi zinazofuata sasa wafalme tunaenda kuendelea kutoa dozi katika watendakazi wetu.
Na kitu
Shukrani sana.
Asante.
kimoja nitakuwa muelewe. Sisi sio watoto wa Kariakoo, ni wazaliwa wa Kariakoo.
Wa Kariakoo.
Sawa eh?
Hawa ni wazao wa Kariakoo.
Wakazao wa Kariakoo
Kila kona Kariakoo
Wandewa.
na matajiri wa Kariakoo.
ukiwaweka.
Shukrani sana.
Ya, asante sana.
Umeelewa eh?